Ya kwanza ya Kali hakubuy from Span One. Span One alimpatia kaka gift kwa tulikuwa na Span akatuambia hivyo, ilikuwa ile like gift ya bro, unajua bro mdogo, like chukua hiyo.
Hizo ni mambo hizo, wacha mi naweza sema hizo ni mambo zao, juu kila mtu atakwambia, unajua,
So
Yeah.
yeah. Na feel ni hata ni mention hivyo.
ni ndio ni gift ndio, lakini hakunanga gift pia kama ati gift. Unajua kuna gift, lakini kuna ile gift yenye nakwambia niko na simu mbili, lakini hebu leta hii simu, si ya dhao, lakini nikwambia leta dhao nikupe hii simu. Si ati ndio ni gift ndio, lakini nakuonyesha jitume, haikuwa gift juu nakumbuka pia payments zilileta ndo kuja hadi uexchange gari. Walisumbuana, mi naweza kumbuka walisumbuana.
Iko Nini Episode 274, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na moja wale ma icons. Najua ikikam to producers hapa Kenya, one of the iconic producers. Au ni producer amework na ma artist kama Omolo, amework na Wakadinali.
Mm-hmm.
Saizi Wakadinali ni basically the biggest group hapa Kenya because walikuwa the most streamed on Spotify, sindio?
Yeah, they're the most sought after, you guys.
Na ukigo back to the beginning, kuna jina moja ile ni standard, na hiyo jina ni RS66.
Yeah. Mm-hmm.
RS ni aje?
Niaje mwafu.
Yeah, siku mingi mbona tu kazi yako nasema, hey, umsejo.
Yeah, tukusi. Yeah, pia mi nimekuwa nikiona kazi yako for the longest time, for the longest time kuanzia Ghetto Radio.
Yeah.
Hata before ukianza, ukiwa una rap, ukiwa na siku nilikuwa chuo nadhani.
Why? Yeah.
Kwa naona mangoma zako kwa nini mbaya sana. Alafu tukanini ukaingia ghetto. Tumekuwa tu na wewe ukifanya nini na Rapcha, Raiyaa. Up to saa hii.
Yeah.
Nimekuwa tu nikifuatilia maneno yako sana sana.
So okay, ni poa poa kwa alafu nicheki majuzi ilikuwa nini ile uko na launch ndio like Khaligraph akaamua kudu ile video. Kuna video fulani iliwatch yake akisema vile uliplay a very instrumental part in his life. Check hizo mapants, instrumental in his career. Akisema ulimpatia chance because I think hiyo ndio kitu susahau, it's all about a chance, eh?
Yeah.
Yeah. So ulifilaje kuona hiyo video?
Yeah. Proud, nilisikia poa sana na yeye ndo one of the people wenye niko yani ananipatia kasi. Yeye singekuwa nafanya ngoma hadi sahi.
Yeah, okay.
Ningekuwa niko nishaacha ngoma. Like nikimcheki na feel tu wa la la la, I have to like siwezi acha train, like yeye ameenda train haiwezi katika, so I have to, mimi huwaga namwangalia nasema we go, we go.
Yeah.
Yeah.
So amenipatia motisha ya kuendelea na ngoma sana at a different perspective.
Yeah.
Naiangalia kutoka kwake juu si yani kuna tu venye tunaboostiana.
Yeah, okay. Because yo nini, yo story yenyu waga interesting sana. The fact that vile paths zenyu zilikam kucross, cause na feel kama manager wake paths zilicross before, si ndio? We na Francis mlikuwa seko moja.
Yeah. Francis tulikuwa naye chuo moja.
Yeah.
Yeah.
Form 1 to form 4 mlikuwa same class, same yani.
Form 1 to form 4. All, yeah. Unajua vile chuo like mkiingia form 1 like au nini wase wengi, so like mnaweza kuwa form 1 wengi, but the more mnaenda mkitrimiwa,
Yeah. Yeah.
Yeah.
so by the time tunamaliza form 4, huyo jamaa alikuwa deskmate wangu.
Oh, okay. Yeah. Oh, ilikuwa real. Okay.
Yeah, juu sasa before tunamaliza form 4 class ni kaa tatu. Unaona, so wale wase wote tulikuwa wengi form 4, form 1 tukianza tulikuwa karibu classes 7. Form 2 tukienda 6, hivyo zikienda zikipunguzwa mpaka form 4 sasa watu wamefukuzwa nini nini. Tukifika like alikuwa almost deskmate wangu juu nakumbuka classes zote tulikuwa tunakaa naye. Juu unajua hizo time ni zile time zenye unachagua agriculture, sijui amechagua histo.
Yeah. Yeah, najuaga hizo
Mm.
So si unaona mnashindaga mki dance dance.
maclass. Yeah.
So like mimi nikidance zile nini tuko na yeye, niko na yeye, nimekaa na yeye, zile
Yeah.
Oh, okay.
class tuko na yeye, niko na yeye.
Yeah.
Hapo ndo tulipatana na Francis, anaitwa Francis Shirikule.
Yeah, 'cause hii nini, another interesting thing nilifind juu ya story yenyu ni vile ulisema like your mother's invested in your art, 'cause this is something ile I don't know kama unajua how rare that is, like especially hapa Kenya before the present day, before now Trio Mio, 'cause unajua Trio sasa ni naweza sema yamekam time art ina make dough, so paro kuinvest kwake ina make sense, but time yenyu haikuwa ina make sense, 'cause hii ilikuwa ni mwaka gani ile time ulienda kupitch
The third generation, yeah. Sense, yeah.
It was tulimaliza chuo 28.
Kwa maparo zenyu? Yeah.
So it was 28, 29 tuseme. So ile unajua ile mwaka yenye mnakaga like umemaliza form 4 hamna kitu ya kudu.
Yeah.
So that was that kako ka period ka kuendaga driving school, kuma computer sijui nini.
ICDL.
Yeah.
Unafanya fanya vitu za unajua hizo siku ulikuwa ukimaliza tu shule ta
Siku za
Comps.
uingizwa computer hapo ufanye kitu hapa tao hizi za tao hapa Mazitek manini. So
Ati computer packages, eh?
Eh. Eh.
Yeah.
ilikuwa hiyo time sasa.
Yeah.
So vile tulimaliza tu hivi chuo tulimaliza 28. Kwa hivyo 209 hapo Januari hapo hatuna form. But hii ni kitu tulikuwa tusha discuss naye.
Okay.
Ni kitu tulikuwa tu Francis alikuwa tukiwa chuo alikuwa anapenda ngoma sana, ni msee alikuwa anapenda music design. Alikuwa anafuatilia, angeniambia vitu fulani fulani nione, huyu msee yani anaweza kuambia hata ngoma ya Ogopa ya kitambo, angekutajia mtu fulani akwambie. Sasa nikaona huyu ni msee anajua, like ako interested na hii kitu.
Yeah.
So siku moja tulikuwa, remember ilikuwa tulikuwa after prep. So ndo tuko form 4 sasa, unajua ile time ya form 4 yenye sasa mnamalizaga nini, mmoja amemaliza syllabus nini, so mko free sana ile design mnaambiwa revise revisini.
Yeah.
So nakumbuka hiyo time tukiwa after preps tukatoka nini, tulikuwa wase watatu, lakini kamuza, first wewe unaonaje tukimaliza chuo unapangaje? Si tukimaliza tu at least tufanye kitu, hata tufungue studio. Juu nilikuwa nimeona ako interested sana na stories za Ogopa, Calif Records, unaona?
Yeah.
Nikajua this is the right person wa kupichia hiyo. By then Francis walikuwa wanaishi Kile.
Oh, okay.
Unaona? So alikuwa mse kuelewana naye, kuongea naye, yani business nini, ana understand vitu faster. So tukiwa chuo yeye ndo nilimpichia hiyo idea.
Yeah.
Tukimaliza think sasa hata mimi nishasahau hiyo story. Yeye ndo alikamigi sasa tena akaniuliza, ni aje na unakumbuka ukiniambia story ya studio?
Yeah.
And I'm like, we umekumbuka? Hii kitu ni serious sana basi wacha tu ni by sasa hiyo mimi nilikuwa nafanya production kwa bedroom with
Mm.
Yeah.
just like zile makompyuta zile za mgongo, ile iko na
Yeah.
Yeah, no.
kimgongo afu kikompyuta kubwa.
Yeah.
Mapentium.
Pentium 3 ilikuwa Pentium 3 yani ne manze.
Inapiga noise zile nazikumbukaga hizo. Yeah.
So Francis by then yeye alikuwa hata na lapi. Unajua sasa lapi ilikuwa kitu bigi sana ile unatembea na laptop.
Yeah.
We umeomoka.
Yeah.
Hiyo time tukamaliza nini nini, akinipicha hiyo idea, tukaenda place fulani hapa inaitwa Credible Sounds.
Okay.
Mhm.
I think nilikuwa naijua.
Hakuna mtu ajui hiyo kitu. Kama
Mm.
Yeah, Credible Sound, si ndio?
nini umedeal na stories za nini. By then hao ndo walikuwa wanafanya stories za sound hapa naye.
Yeah. Yeah.
Sasa naona wasee ni
Wako na mpaka za nini? Za mandai ama? Ama kuna dutu hizi?
walikuwa na Yamaha. Wako hapa tao hapo karibu na the bazaar, hiyo stretch. Place
Oh,
Yeah.
fulani wanauza kama instruments manini hapo
okay.
Hapo Kasanga sijui what whatever.
ukipita utaona kwa glass hapo wako na vitu.
Yeah. Yeah.
Nafikiri yeye walikuwa opposite Assonance.
Mm.
Unakumbuka pia Assonance ilikuwaga.
I think hii side alafu hii side ingine.
Yeah, yenye ilichomeka eh?
Yeah, Assonance ilichomeka.
Kulikuwa na explosion hapo.
Yeah, shit, okay.
Yeah.
Sasa hapo hivyo kulikuwa na walikuwa wanaitwa Credible Sounds.
Yeah, I think na
Walikuwa wanauzaga by then hata tulikuwa unasikia podcast, ile hiyo kitu ilikuwa inaitwa podcast.
Yeah.
Mm.
Ni kama aka kenyu. Sasa lakini ilikuwa mixer, unapewa ka mixer, iko na channel moja, mic moja, headphones na conversion yake ya kuingiza kwa comp, so like a sound card tuseme, but different, ilikuwa zinaitwa UMX something.
Yeah. Yeah.
So hiyo package yote by then ilikuwa inauzwa I think tuliuziwa, walikuwa wanatuanzia na karibu 20,000.
Yeah.
So tukatafuta tafuta do tukapata like 15 Gs. Tukaenda hapo hivyo manze na manze tujui tulibagain mpaka wakatuuzia hiyo kitu 15 Gs.
Yeah, oh, okay.
Tunakumbuka ilikuwa jioni ndo tumetoka kupata hiyo do. Ule ameomba, umeomba nini, umeomba. So tumefika hivi hapo hivyo tunaonyesha tu hawa jamaa manze.
Yeah, tuzieni.
Manze nakumbuka kitu hata ili happen. Huyu mse alikuwa huyo attendant alituambia manze, juu naona mko determined sana. Wacha niende niongeleshe manager. So akatoka kishia akapanda juu, akaenda akaongelesha manager, akakawia. So tuko tu hapo tumetulia, akakama akatuambia manze amekubali. Akatuzia hiyo podcast na 15 Gs. Hapo ndo sasa studio ilianza like sasa ile real sasa juu tukakuwa na at least tuko na mic nini nini kwa pale, lakini kwa studio tu kwa bedroom ya bedroom yangu ya home.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
So nilikuwa tu ni kuinvite tu mabeste ile ni aje kama.
So hapa bedroom ni mtaa gani?
Sasa hiyo tulikuwa tunaishi tumetoka Umo, mi nilizaliwa Umo.
Oh, okay.
But at some point nikiwa form 1 Anko yangu, kuna anko yangu fulani hufanyanga kwa anafanyanga hizi manini za chuo chuo.
Yeah.
So unaona ukifanyanga kwa stori za chuo unapatiwaga quarters za kukaa like teachers quarters.
Yeah.
Mhm.
So anko yangu alikuwa amepatiwaga hao. Amepatiwa hao poa ilikuwa Gigiri.
Mm. Yeah, okay.
Na yeye alikuwa anaishi Pango pale kulibomolewa pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akiishi hapo Pango ikakuwa si wewe mpatiwa keja huko, si wewe uende huko utuachie hii keja ya?
Yeah, Gigiri. Mm.
Lakini akapiga hesabu akaona hapana.
Mm.
Mm.
Si mpango poa.
Gigiri kote, alafu unajua yeye ni msee ako hapa pa machuo chuo mjini tao
Eh.
Mm.
mabiz, akaona haiwezi.
Mm.
Fanya hivi, endeni muishi huko.
Mm. Mm.
Nyinyi semeni nyinyi ni familia yangu. Na get hiyo ni design.
Yeah. Mm.
Juu otherwise hata kama angetupea walikuwa na hizo makeja tu mastude.
Mm.
Juu ilikuwa pale inaitwa KTTC.
Mm. Mm.
Oh, hapo UN.
Iko hapo nini?
Ni UN you guy.
Hapo hivyo.
Mm.
Hapo
Sasa hiyo jina nikisikia Gigiri.
Ni next you guy next to US Embassy.
Mm.
Na ni mahao bigi big, yani hiyo keja ilikuwa bigi.
Yeah.
Sasa ndo
Yeah.
Eh.
tumetoka umo sasa, hebu niambie tunaingia keja ya 3 bedroom, yani side moja ni glass imeface forest, yani ni makeja zilitengenezwa na ma Canadians.
Mm.
So zimetengenezwa kiuma juu na ni za staff.
Mm. Mm.
Sasa
Mm.
Mm.
na yeye pia huko anko yangu alikuwa kwa side ya IT, alikuwa msee mbigi. So unapatiwa hizo makeja ziko na cheo. So unajua tu vile zuaga zile kuna place nini, ma subordinate nini nini hivyo mpaka ule msee mbigi.
Yeah. Mm. Mm.
So hiyo place tulikuwa tunakaa ilikuwa fiti. Ndo mother sasa ikabidi, sasa tutaenda huko, sisi tuende huko instead of yeye aende.
Mm. Mm. So hata mother akakuja.
Sisi tukahama si wote, like sasa tukahama tukaenda Gigiri kutoka humo.
Oh, okay. Mm. Mm. Hey, yo lakini hiyo ni upgrade
Tukatoka humo.
Hey,
ingine jo.
Noma,
hey.
Hiyo si ni culture shock.
Culture shock.
ilikuwa noma, ilikuwa noma.
Mm.
So kwanza ilifanyika mimi nikiwa chuo.
Mm. Mm.
Mm.
So mimi niko chuo, wanakamvizo wananiambia, hey, by the way tulihama.
Mm.
Mlihama nenda, ati sama sister zangu, ni kupoa, unajua watu madem, ni kupoa, wacha utakaa mtaona.
Mm. Mm.
Sasa niko like, ai, umogi. Hiyo kitu ilinitocha sana, wacha nikwambie that vile tulihamia Gigiri, nakumbuka tulikuwa tunaishi Gigiri lakini mimi nilikuwa natoka naenda Umo.
Mm.
Kila
Yeah.
Mm.
singeweza kaa, yani sikuwa
Yeah, na understand. Na understand hiyo. Mm, mm, mm,
Hakuna base ya kuhang out.
na karibu what?
mm.
Yeah.
Nilianza kukaa Gigiri vile nilimaliza form 4.
Yeah.
Hizo siku zote holiday inafika mimi natoka, nikifika home na nini natoka naenda kwa mabeste zangu Umo.
Mm. Yeah.
Ili hata niende daily, niendage Umo daily, nitulie Umo ikifika jioni.
Mm. Na siona cheki jo, siku hizi jo. Hakuwa naona like saa ushakuwa babi, yeah.
Obviously, si mabeste zako obviously watu mtaani tu, si unajua tu mambo ya mtaa ile, mpaka hao wenyewe wanakuambia acha si ndo tukamu, acha si ndo wewe usikam, acha si ndo tukamu huko.
Yeah.
Unajua sasa wakikama hata nawapikia nini nini vitu mob mob, yani keja ni bigi.
Mm.
So hata ilikuwa rahisi kuweka studio kwa bedroom yangu juu ilikuwa yani hata msee angekaa, ulikuwa unakaa mtu mara anakuambia, unakuja kuona nani?
Yeah.
Ako kwa room. So unapita tu sitting room, unakuja tu straight kwa bedroom yangu, nikaa siishi huko, yani nikaa ni njia yani.
Mm. Yeah. Mm.
Sana kama naingia tu kwa juu mother alikuwa ashazoeaga tu. Alafu tena kitu poa, mother alikuwa amependaga hivyo juu ya nini, ilikuwa inani
Mm.
Mm.
keep busy.
Yeah.
Okay.
Alikuwa anaona, kama hii ndio kitu inaweza fanya huyu kijana juu inapata nikiishi Umo.
Mm.
Umo kuna unajua tu mambo ya ghetto.
Yeah, najua ghetto, yeah.
Mimi naweza kumbuka nikiwa form 3, mother anakuja vizuri ananiambia best yangu amemadwa.
Mm. Mm. Mm.
So akiniambia amemadwa, mother sawa ameshtuka, mimi sikuwa nimeshtuka.
Mm.
Mm.
Nikamwambia mimi nilikuwa najua. Akashtuka ile, wewe ulikuwa unajua aje?
Mm.
Nikamwambia si nani alikuwa gadingo.
Mm.
Wakashtuka yao wote.
Mm. Mm.
Sasa design wanashangaa, yani wewe ulikuwa unajua yani hizi siku zote na umenyamazia. So unaona history ya ngoma ilifanya ikakuwa yani kama ni ngoma unataka kudu, fanya ngoma.
Mm. Mm. Mm.
Keep yourself busy.
Busy. Yeah.
Hivyo ndo ilikuwa nini, studio tu kwa kecha kwa kuja tu, sasa ndo unaona pali yeye kuinvest na sisi ilikuwa rahisi.
Yeah, okay.
Kwa sababu ya zile vitu zina happen huku nje, alafu wanaangalia. Alafu hiyo time inapata ni ile time yenye hata wazazi washakubali hakuna job.
Yeah. Mm.
Si tulikuwa hiyo generation ya
Tafuta ujanja.
Mm.
hakuna job, yani tushakubali hata uende chuo, hata uende uni, accept it kwanza, hakuna job.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So tulikuwa ni bahati.
Ukiangukia ni bahati. Mm.
Na tulikuwa tushajuaga hivyo, so ilikuwa easier for them to tulijua, hata mimi nilikuwa najua nikimshow hivi itakuwa rahisi juu anaona kitu nimekuwa nikidu na nilikuwa nishaanzaga kuifanya kwa hao.
Mm. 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 Mm.
Na kakomp tu hapo, hata sina manini, natumia tu speaker za radio ya hao nini nini, vile unaweza connect tu aux unatumia, so hizo ndo natumia kama monitors.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Mic nilikuwa natumia ile mic ile, unaona zile headphones zilikuwa zinakujaga na ka
Yeah, na zinakuja na kanini hapa. Mm.
Mm.
so kitu ilifanyika, tulikataga hiyo, tukakata hii part ya mic.
So nakashikilia.
Tukaichukua, tunakaa kushikilia ama tumekafunga kwa place, yani ikae kama studio, yani design tumeiweka, tumeweka hadi ka muffle kasi nini at least, na tulikuwa tunapiga mangoma.
Yeah.
Na tulikuwa tunapiga mangoma. Ngoma yenye Kali alisikia, lakini Kali alipata tushanunua podcast. Ndio asikie ngoma yangu sasa.
Yeah, okay.
But hivyo ndo tulianzaga na Francis sasa. Vile tukabuy hiyo podcast, tukabuy podcast na ile comp tu yangu, lakini sasa at least ka quality kaka
Yeah, ikaanza kuimprove.
Kwa improve.
tukaanza kusikia pia sisi yenyewe, at least. Sasa Francis anaishi Kile.
Kile hiyo time. So of course yaki kuja Gigiri si culture shock because amezoea the soft
Ana yeah. Kwanza
Yeah.
life.
ilikuwa rahisi sana kwa yeye. Kwanza yeye ndo alikuwa yeye alikuwa frequent visitor, yeye every day.
Yeah.
Juu alikuwa sasa si hizo stories za chuo umetumwa hizi makole, akitoka kole si ame nini pewa fare ya kukaa mtao, anaenda kole after anapiga nini mati ilikuwa gadi 30 bob I think hadi hapo Gigiri. Anakaa mtaani tunatulia, ikifika jioni ameshuta ameenda home.
Oh, okay.
Hivyo ndo tu nini Francis hivyo tukakaga tu na Francis hivyo. Mi pia mimi chuo nikaingia hizo mayuni za makole kole hizi za tao hizi za hizo ma computer sijui nini, sasa hizo time tu
Yeah. Alafu kwa history yako nikisikia ukibonga, sisikiagi ukimention Buddha. Buddha hii time kunaendaje?
vile nimekuambia mimi nilizaliwa Umo.
Yeah.
Mzee wangu alikuwa anafanya NSSF.
Yeah, okay.
Sasa hizo time kitambo kulikuwa na ukifanya job kwa gava ulikuwa unaweza kama uchague keja unataka, alafu watailipa, wewe utakuwa unakatwa tu kwa mshahara.
Yeah.
So mzae hizo time na mimi nikipigiwa story alikuwa anataka buru ilikuwa inatengenezwa. So buru ndo zina umo nini ilikuwa imeishia Jerry Eastlando.
Yeah.
Buru imetengenezwa. Sasa buru wanaambiwa Esto next inakaa ni noma kuliko buru.
Yeah.
Unaona? So unaonanga buru ni next after two, after buru umo.
Mm.
So wameambiwa umo inakaa ni noma.
Yeah, 'cause umo ilikuwaga, yeah, at some level ilikuwa ubabini.
So so hiyo time.
Mm.
Yeah.
So yeye akatulia akakuwa, wacha nitulie nigoje umo. Umo kutengenezwa akaambiwa wachana na umoja 1. Sasa kuna umoja 2. Umoja 2 ndo hatari. Sasa umoja 1 ilikuwa gani ma 2 bedroom, umoja 3 zilikuwa zinafaa zikuje ma 3 bedroom.
Yeah. Ma 3 bedroom. Yeah.
So mzee akaopt wacha ningoje tuende umo 2. Si akagojea akagojea umo 2 zikatengenezwa. Umo 2 kutengenezwa ndio imepata ni zile time corruption sasa imeingia nini, mjamaa amekula mado huko. Sasa umo 2 unajua walifanyanga games, wakaenda wakatengeneza kama like a stretch tu ngoma nyumba ka tuseme 10 hivi.
Yeah.
Hizo ndo sample ya ile vile nyumba zitakaa mkukaa. Wakaonyeshana, prezo akakama kakata ile makasi.
Ile ribbon, eh.
You guy hizo huko kwingine mjamaa alipiga mautuchi. Zile nyumba ni nini kwa plot ile tap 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 alafu choo katikati. Yeah.
Yeah.
Some tule
Oh, two extensions.
Yeah.
nini wage tukiingia kwa plot ni plot sasa unaingia hivi kama za D.
Yeah. Mm-hmm.
Unaingia alafu ni keja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hivyo zimezungukana hivi. Alafu hapa katikati wameacha space, wameweka choo hapa.
So hicho ndo kila mtu anafaa kushare.
Mnashare hizo so mzae kufika huko ikakuwa, ai sasa unajua madha kisirani nini. Sasa hiyo hata stima keja sija bado mnaambiwa stima itakaa nini vitu mob mob mob, mob. Mzae akaona tu hapana. Nasikia mzae aliamkaga siku moja saa tu akavaa short. Ona vile tu wewe unaweza saa tu vile unakuwaga tu kwa keja useme hata nimeenda kununua hapa kitu kwa duka. Ati alitokaga tu na short akashika tu mtasi mkono ile nipeleke hapa. Jamaa akaenda hivyo na akabai keja sasa umoana.
Yeah, okay.
Sasa akakaa huku mtu akaonyesha kina madha. Sasa akirudi msasi ndo anaambia kina madha, yeye amebai nyumba nyingine mbaya. Sasa juu hiyo keja iko kwa barabara. Iko yani right next kwa ndio hii market road keja yetu.
Yeah.
Na by then hizo siku hakukuwa na vitu, so inakaa yani wow.
Exposed, eh? Mm.
Madha kina nani wakaambiwa ni aje, nimebai keja tuende.
Kujeni.
Hivyo ndo tukaingia Umo. Sasa ndo mimi nikazaliwa.
Yeah, okay.
Nikazaliwa sasa wakiwa Umoana. Ma nini tuka nini mzee wangu alikaa mkupass nikiwa class 3.
Oh, iza.
Nikiwa class 3 mzee akapass.
Hiyo ni 98 ama? 'Cause
98 hapo 99.
99. Mm.
99.
Juu nimeona si tuko the same.
Ni 99
Yeah.
Eh.
exactly.
Mm.
99 mzae akapass. Mzae kupass sasa. Si unajua tu mambo tena. Alafu hiyo time inapata ni hizo time yenye, ni hizo time za ati mzae akipass Sijui watu hao wanataka vitu zake. Unajua tu hizo
Yeah, najuaga hizo.
Yeah, Mali. Yeah.
ikaleta maneno mob, maneno mob na mabrother, mabro wake wako wanataka kusign zile mapepa za ku nini. So ocha kwetu ni game.
Kwani ocha ni wapi? Oh, game. Oh, okay. So alitoa hizo za ovyo.
Walileta tu. Alafu tena mzee wangu alikuwa ni zile mixture ya Waluya na Wajaka.
Games, eh?
Sasa ilikuwa tu ni maneno mob yani.
Yeah.
But mother akakaa tu strong. Mother yangu pia alikuwa mjanja, juu alikuwa amekaa kanai, yani mtu ameniniziwa, amezaliwa ziwa, yani ni mtu ameishi ziwa nini.
Yeah.
So alikuwa na at least na akili ya kuwa na kutumia akili.
Mjanjezi. Eh.
So akakuwa tu mpole, akafuatilia maneno zake fiti. Akaendaga akatafuta mdosi wa mzae, akamshow hiyo story. Mdosi wa mzae akamwambia ina shida, mimi najua ni wewe. So mtu yote mwenye atakuja hapa na oh, hey, Mister, sitawapatia hizo manini.
Yes, tatambua.
So hata madoo za mzae nini nini, akafuatilia, akaka mingi akapatiwa hizo madoo na nini na nini. Lakini hizi mavitu za keja zili take time. So hiyo mambo ya kuchange ownership ya keja kwanza ikatulia, lakini since akapata do ikakuwa easy ya kwake kutu nini.
Yeah.
So tukarudi tukatulia umo sasa vizuri. I think sister yangu first born alikuwa form 3, second born ndo anataka kujoin form 1. Yeah, something like that. So unajua hiyo time hizo stories za chuo fee ilikuwa ni tricky kwa single parent.
Yeah, najua.
So mother kang'ang'ana kang'ang'ana. Alafu hiyo time nakumbuka ilikuwa ile time ya pia ukishikashika tu do ushaonyeshwa nunua matatu, nunua matatu ndio biashara, unakumbuka?
Yeah, nakumbukaga hiyo siku.
Mm.
So mother pia alikuwa mjanja sana design, akubaiki hata hizo mapressure za watu. Mother alichukua ile do na akaenda akaiweka kwanza. Kakaa tu ile design vile Abisai anasema unashinda kwanza unaenda holiday kwanza.
Yeah.
Mhm.
Akajua hii do nikishika nianze kufanya hizo impulse nini itakuwa blunder.
Yeah, investments zile we understand.
So aka relax, akajipea time, stories zikatulia, zikatulia, akakama akatulia akasema sasa at least vitu zinaweza move move.
Yeah.
Yenye tutadu tuta move tu out of hii hao ni develop ikue ya biz.
Yeah, okay.
Ikakuwa sasa ni keja juu iko kwa karibu na road, ileti wacha iko ya biashara at least ni maduka nini. So akaitengeneza it's like kama ki building hivi, but haija so ni ground floor tu. Akaitengeneza, si tukahama tukaenda Inako. Sasa Inako inakuwa kama Umo, ni katikati ya Umo. Inako ni zile maploti ziliachwa sasa zikauziwa sasa wakatengeneza tu makeja.
Yeah.
So tukaenda kuishi Inako.
Okay.
By then niko chuo, niko primo. Nini nini mtasi at least sasa wanasoma fiti nini, na at least pia hiyo ndo time pia mimi nikakam kuzoea, at least nikazoea do. Yani vile mzae at least yani vitu zika nini juu mother vile alikama kaget do nikazoeshwa do yani.
Yeah.
Juu mimi nakumbuka hadi siku moja mother akanitoa tu kakeja akaniambia naje tuende tao. Akanipeleka tao. Hiyo time yote alikuwa amekaga hiyo do kwa fixed nini. So ile ikifika end year si inatoa ile do ya juu.
Deposit.
Akaniambia tuende tao, akanionyesha ni aje hapa kuna kaso unataka. Na so niko class 3 and buy a bike, sijui magame manini manini.
Yeah, oh, okay.
So nikakuwa at least yani nilijuaga do, nilijua do at least.
Yeah, mapema.
Si mother alikuwa ameshatuonyesha ile design, usikuwe na tamaa ya hii kitu, usiwahi kuwa na tamaa ya do. Alikuwa anaweza kukupea hiyo power, yani una feel manze kumbe naweza fanya, yani vitu ziko yani.
Yeah.
So ilinipatiaga nikatulia in terms of ndo hata hiyo uko unaniuliza ati mbona naachia mimi mother yangu alitutraining manze, kama kitu si yako si yako, na kama ni yako
Okay, tutakujua part,
Mm.
kama ni yako ni yako ita.
eh. Yeah.
So hiyo time mother tume nini megrow, nime nini, mtasiza amemaliza chuo, ameingia hizo makole, mtasizo mwingine sasa akamaliza chuo. Sasa hapo ndo pia vitu zikaanza kukua tough kiasi, but by then ndo hiyo time tunaenda Gigiri
Yeah. 'Cause hata Gigiri nilisahau kuuliza, huu uncle yako ni wa side ya mother mabuda?
side ya mother.
Oh, side ya mother.
Side ya mother.
Yeah. So
Side ya buda simekwambia vile kulienda, so kulikuwa na ma frictions mob, so tulichorea kiasi kwanza before vitu zi cool down.
yeah, najua ndio niko na guess.
So alikuwa side ya mother.
Yeah. 'Cause hiyo inakuwaga sad sana. Ni kitu moja nikitaka kudigress, like mu hate the fact that African families au ngojaga sana kisha dedi wanaanza kufrustrate.
The nini?
Then
The
The family.
haimekiagi sense.
descendants, eh? Si ndio? Mm.
Laka ulikuwa unapenda huu mtu, kwa nini unaduia watoi wake hivyo? 'Cause wajua time attack madhako ni nyinyi mnaatakiwa.
Ni kweli. Kwanza
Unajua hivyo?
Mm.
It's the kids.
si unajua unaambiwaga mtarudi ocha. Yaani hiyo ndio inakuwaga huyu ataenda ushago.
Yeah.
Hivyo ndio ilikuwa tunaambiwa hivyo. Yaani huyu ushago juu mzae ndo alikuwa breadwinner.
Yeah.
So Ilikuwa inakaa
Oh, Okay. Lakini na hii sa culture shock ya Gigiri, hii keja nini ili happen? Bado iko mulihama nini
Sasa unajua ni keja ya gava na nini, but kenye ili happen ili boost sana mother juu in terms of nini, in terms of kwanza hata before that mother alikuwa ameshajaribu kubuy land sijui place fulani huko na huko Emba huko, akajaribu kujenga.
ya gava? So
By that time hakukuanga na wasee huko, so hata ukijenga wagondi wako, akaona hapo bado hakuwezi, so akarudi, tukarudi tena kuishi Inako. Inako unajua sasa unalipa rent, unalipa mafee nini nini, so ile keja Gigiri ilimtolea hiyo burden juu ile keja naweza kumbuka tulikuwa tunalipa hiyo keja ni 3 bedroom na tulikuwa tunalipa 5,000. 5,000 inclusive of hiyo ni Kenya keja ni bure, ile ilikuwa service charge, ile ni service charge juu
Yeah, ile ni yeah. 'Cause na try kuimagine tu vile unasema maglass manini
Yeah.
ilikuwa keja, bonge la
ko ground floor.
Mm.
keja, bonge la keja, na bado yani store bado ni yani si unajua manyasi zinakatwa na wale, yani takataka
Yeah. Yeah.
Trimmed hedges.
inakujiwa na nini, yani vitu zina work, maji hakuna ati sijui maji iko ya ball, kila kitu inafanya poa,
Yeah.
Yeah.
stima ikipotea je, yani ni keja, ni keja una feel buda nakwambia ni keja.
Hata generators. Damn.
Ilikuwa ni yani watu mpaka unajiuliza yani watu huishi hivi yani kwani sisi tulikuwa tunaishi wapi?
Yeah.
Watu ni ukweli, ni ukweli.
In short tuko si Kenya cause hata jurisdiction hapo si Kenya.
Ni noma, ni noma. Juu mimi nakumbuka hata tukiishi huko si ndo tulikuwa tunatembeaga na slipo.
Hao walikuwa naishi majuu.
Tukitembea na slipa sasa si tunajua si tuko mtaa.
Yeah.
Lakini tunaenda unatumwa, unaweza tumwa. Nakumbuka mother alikuwa anajituma nini inaitwangaje hii nini iko hapa Village Market.
Yeah.
Village market.
Village Market kulikuwa na Nakumatt. Sasa mother anakutuma Nakumatt ni kama ni kitu ile kaniletee unga. Wewe unaenda na slippers hadi Village Market. Watu wana uko ndani, hebu niambie umekuja umeparara. Yaani wewe niko huko mtaa.
Mm.
Yeah.
Unaingia nini?
Unakaa wewe ndio from the village.
Unaingia kama umetoka. Sasa Runda ndo tulikuwa tunaendaga kuzurura. Yaani Runda ndo mnapiga maraundi zile za
Eh.
Yeah.
strolling nini nini. Juu hakuna kitu after KTTC hivi ni Runda.
Mm.
Hakuna place nyingine unaweza enda.
Oh, okay.
Yaani hakuna hiyo, ni utoke kwa gate uingie Runda ama uende huku chini pale embassy iko. Na uwezi huko embassy huko ndo uwezi enda, ili uende hii side ya Runda huku kwingine, ama uende hapo police canteen hapo kwa makarau, unajua at least kuna life.
Yeah. Oh.
But ilikuwa poa, ilikuwa ni fiti.
So wanko aliretire finally from your nini ama bado yuko the same place?
So kenye ili happen nini ilikuwa kitu funny sana by the way. Sasa si tuko huko tumekaa, nimemaliza chuo. Hiyo keja ilisaidia sana mother kulipa mafee sana. Sister yangu kwanza sasa hiyo time alikuwa anaenda Makerere. So una imagine hiyo fee ya Makerere nini ilikuwa inampiga. So
Kwani rent ya before ya umo ilikuwa dongapi?
tulikuwa tunalipa kaa I think hiyo keja tulikuwa tunaishi tulikuwa tunalipa 15K I think.
Mm.
Damn, also from 15 to okay, hiyo ni poa.
5. So unaona yeye alikuwa amefurahi kwanza, yeye amefurahi.
Alisave. Alafu ni a better house, better neighborhood.
Play, kila kitu ni poa nini, maji hamlipi maji, hamfanyi nini.
Yeah.
Yaani ilikuwa ni tick. Ni kama unaishi sare tu.
Yeah.
So ilisaidia mother kutusomesha. At least chuo tuligo through chuo bila mimi sijaifukuzwa chuo, sikuwa hadi chuo ilikuwa inaweza lipwa in advance. Sikuwa na shida yote chuo, hata sister zangu wako na shida yote ya shule na fina nini, tulisoma poa.
Yeah.
But sasa immediately nimaliza tu form 4 hivi, wife ya ule anko yangu akaanza kuona
Hii keja ni tamu sana.
Oh, okay.
Unajua hizi keja kuna venye ulikuwa unaweza nini kwa mastude nini in uzi break into rooms. Wa nini wapatie hii room moja, waambie mse 5,000, hii room nyingine 5,000 na ina room tatu. So unaona hiyo ni 15 wamemake already.
Yeah.
Wife akaona hivi akaona hapana. Akaambia mzae, ambia nini tunataka hike.
Yeah.
Tunataka hii keja. Hiyo sasa kitu ilifanyika hiyo siku, yani hiyo ndo siku tumetoka sasa, si tulishabaigi ile podcast tumekuwaga tu nikifanya ma production kwa hao. Hiyo siku sasa tumefika point nimeambia Francis, hey, by the way sasa ndo tuende tuambie maparo hii kitu tunataka kuitake serious.
Yeah.
Tukaambia mother, akaniambiaje ndo hii kitu ifanyike lazima tuende tuongee na mother Francis nione kama pia yeye ako on the same page na hizi vitu mnanishow.
No.
So tukachukuana na mother tukaenda kwa kina Francis, nakumbuka hiyo siku tukaenda lunch tukabonga nini nini. Hata akatuambia nyewe mmefikiria hii kitu yenye mnasema ni poa. So hiyo time tuko wakatuuliza mnataka how much like for nini, tuka tume come up na 100K ya kubuy equipments.
Yeah. This 100 in 2000 and?
Sasa hiyo ni 2010.
2010. Yeah.
2010. Since 2009 ndo tumebuy podcast, tume nini.
Yeah. Mm.
2010 sasa. 2010 ndo tunabuy hiyo nini. Nakumbuka hiyo sasa tuko kwa kina Francis, nakumbuka hiyo story vile tuliambia Mother Francis hapo kwa hapo. So ilikuwa 100 wa split, si ni wawili.
Mm. Mm. Yeah.
50 50. Wakasema mimi nitatoa 50, mimi nitatoa 50.
Mm. Yeah.
Alafu akasema mimi na pledge 50 lakini mtanipatia time.
Mm. Mm.
Mother Francis akasema mimi na pledge 50 na yangu ndio hii.
Mm.
Kwanza tukashtuka ile tunaanza na hii kwanza.
Mm. Kunaendaje? Mm. Mm.
So hiyo 50 yake ya kwanza tukaenda tukabuy at least ka comp kapoa, tukabuy mic poa hizo masi. Nakumbuka hiyo mic niko nayo hadi saa hii.
Yeah.
Nikabuy B2 Behringer, tukabuy tu at least vitu decent sasa, at least production ikakuwa sasa.
Mm. Mm. Yeah, ianze. Mm. Mm.
And then hiyo siku nimetoka kubuy hizi vitu tumezibeba hivi, tukirudi home ndo mother ananipea hiyo news ya auntie, vile auntie yangu anasema oh yeah.
Yeah. It's time to move. Mm.
So na pia mother akasema lakini ni poa juu hata mimi nilikuwa na feel na need kurudi ocha nianze kubuild na nini na nini na nini.
Yeah. Mm.
So ikakuwa easy easy.
Mm. Mm.
So ikakuwa wewe ni aje sasa, wewe utajipangaje? Sister yangu huyo firstborn alikuwa shaolewa.
Mm.
Sister yangu huyo mwingine ako Makerere Uni Uganda.
Mm.
So hata hayuko sana.
Mm. Mm.
Mimi ikakuwa wewe ni aje, mimi nikamwonyesha si mo pale si tuko na nini.
Mm.
So kulikuwa na hizo manini zimetengenezwa, but huko nyuma kuna ka room kamebaki.
Mm.
Nikamshow mimi naweza jisort hapo nyuma.
Yeah, yeah.
Mimi nitajisort hapo, mimi ni kijana saa hii ndo nimemaliza form 4, so wewe enda ocha, fanya mambo yako, mimi wacha nibaki huku nifanye mambo yangu huku.
Mm. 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 Mm.
So ndo nikaingia kwako ka room hapo.
Yeah. Mm.
Ako ka room sasa hapo ndo hadi saa hii Big Beats.
Yeah. But nini kitu moja I hope umelearn from maparo wako ni investment, eh?
Yeah.
'Cause maparo wako walikuwa tech, yani walikuwa nini business savvy kabisa.
Mm.
Si mother.
Mm.
Mother.
Mm.
Mzae wangu alikuwa tu mjaka tu leo. Sasa acha mzae wangu hata hiyo keja vile alibuy, unasikia mabrother zake hao wenye walikuwa nakata kutupia hizo mapepa.
Mm.
Mabrother zake walikuwa wanamwambia ati nani ananunuanga nyumba Nairobi? Unajua hizo vitu sasa hizo
Mm.
Yeah, yeah.
za kitambo ati wewe ni fala umenunua nyumba Nairobi wewe. Ai, Nairobi utarushwa.
Mm, mm.
Si unajua hizo vile hata sasa unaweza enda kubuy land uambiwe ati unanunua land.
Yeah, yeah. Mm.
Ah, yeah, sasa hapa vile watu wamebomolewa huku sijui nini nini.
Mm, mm, mm.
So ilikuwa kitu kaa hiyo, unanunuaje nyumba Nairobi?
Mm.
But hii kahao ndio imekuja kututoa kwa ngori zote.
Yeah.
Mother naye, mother si nimekuambia mother alikuwa mtu wa ziwa.
Mm.
Mother hakuna kitu hajadu. Mimi madhangu hakuna biz.
Mm.
Madhangu ameuza fish, madhangu ameuza maembe, madhangu ameuza viatu.
Mm.
Madhangu amefanya kila kitu. Ameuza ice.
Mm.
Ameuza. Yeye madhangu ni msee wa kujaribu.
Zile za
Unakumbuka zile ice za Bob zile?
kirangi kina kuna dishi tu rangi.
Yeah, exactly.
Yeah, yeah, yeah.
Si mother ameuza ice. Yaani madhangu ni msee hadi saa hii as we speak.
Mm. Mm.
Madhangu ako on the run ni kama yani hadi nikikwambia utacheka. Mimi madhangu sasa anafanya nini ni za YouTube. Pia ako na channel yake. Like ako ni nini mnadu? Madhangu
Mm.
Mm.
waga hivyo.
Yeah.
Yani ule msee busy yenye iko ndo tunafaa.
Mm.
So kuanzia kitambo mimi nikiwa mtoi alikuwa anaendaga Gikomba anachukua maembe, analeta anauzia wasee. Hivyo hivyo fish akaanza anaenda Gikomba.
Mm, mm.
Si yeye ni msee anajua nini ameishi nini, so anajua hizo machuo nini nini, anaingia huko anapiga.
Yeah, yeah, yeah.
Aliniambia yale aliandikwa Gawera kitambo.
Mm.
Na sijui wera ikakujaga ikaisha, na kutoka hiyo siku hajaichorwa wera tena.
Mm.
So kwanza hiyo alikuwa anapigaga tu mahasu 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 mahasu. So pia imenifundisha kukuwa patient na biz.
Mm. Mm.
Juu alikuwa msee patient sana na biz.
So nini YouTube anadu? Is it interesting?
Anafanya sasa huko Ocha, so unaona vile wase Ocha wanatengenezaga mahao za hizi za retirement home.
Mm. Yeah, yeah.
So anazireview.
Mm. Yeah.
Anafanya nini
Jo madhako
Mm.
mbaya sana.
jo ni mjanja mbaya.
Ni crazy mpaka ashanunua hizi amenunua hizi ma equipment. Sasa like ako very interested na stories za podcast na nini na nini na so anafanya pia yeye ma podcast tu zake pole pole tu pale.
Mm. Mm.
Like anakuanga very Kenya inakaa ndo ataishi nayo.
Mm. Ana adapt.
Yeah, na inafaa kuwa hivyo.
Ana adaptigi
Yeah, ana adapt.
Mm, mm.
faster sana. Kikama pateti sasa mnafanya hadi ashai kuwa musician.
Mm.
Akatoa hadi mangoma kadhaa akaona hii ni ufala. Alafu sasa uzuri ya mother ndio hiyo. Mother akaiagi kwa kitu. Yaani si kumwambia, madhi, yaani ile siku utaamua kukaa kwa kitu moja. Juu sasa hata hiyo nini anaipiga vi serious. Sasa hizi stories za YouTube vi serious mbaya sana.
Mm. Mm.
Every time unapata anajieditia.
Mm. Yeah, yeah.
Yeah.
Madhangu ni mcrazy ile design noma.
Hiyo channel inaitwa ni kuzungushwa sasa watakuwa hapo. Tunataka kusubscribe.
Anaitwa inaitwa Judith Nerea something, anajitaka Judith Nerea. So channel yake nadhani tu inaitwa hivyo juu alienda tu na ile jina yake ya nini.
Yeah. Yeah.
Inaitwa Judith Nerea.
Ah, hiyo ni smart.
Ako hapo, msubscribe majamaa,
Hiyo ndio kitu nataka kusikia. Unajua ile like a design.
So Kenya anadu ni wase wako so far ananiambia ile biz amefanya.
Mm.
Mse ako diaspora, anaona channel yake, anamuuliza, hiyo keja nimeipenda, naweza taka kujua nani fundi.
Mm. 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 Yeah.
So atakuconnect na ule jamaa ameimake.
Mm.
So ataka uko diaspora wapi wapi, ana connect huyo jamaa
Yeah. Au sasa si lazima mlipe hiyo facilitation fee. Unafaa kutoa kitu.
ndo ana try sai, so far, ndo hata nilikuwa namuexplainia na mshow, ukiconnect mjamaa kuwa na vile uta make barrier, usipatiane client kwa huyu msee before.
Mm. Mm. Yeah, akuachie. Mm,
Mm.
Juu ile venye alifanya ya last, alipeana client haraka, alafu msee akampea do, msee akamrusha vitu tu mob mob.
mm. Mm.
Sasa yule fundi anakuambia ati, usijali, ndakuona tu, ndakuona. Siku zinaisha, keja ilishatengenezwa ikaisha.
Mm, mm. Yeah.
So far lakini anakuwaga ni ako very adaptive to vitu zinaendelea saa hii yani.
Damn, yeah, because hiyo ni surprise.
Yeah, kujieditia.
Like
Oh damn.
Ana edit kila kitu na simu tu.
yeah.
Mm.
Sasa hata kitu ananisumbua ni nibuy laptop, nataka kuingia kwanza kuedit na lapi juu sasa ananiambia, anasoma ma reviews, anaona kama ni sound anaenda na buy lapel.
Mm. Yeah.
Kama ni light amesha buy ring light, kama ni nini ana nini tu pole pole, ana learn pole pole.
Mm, mm, mm. Okay, 'cause sound ukimwamulia unafaa kunini, ukishafikia time unafaa kunini, hata kama ni refurbished M1 fulani refurbished, I think M1 like MacBook Air refurbished
Aha,
Yeah.
itakuwa maybe kitu kaa $600 na itakuwa ina editor raka, alafu haitumii stima mob, 'cause unajua hiyo pia ndio kitu mtu avoid na hizi,
yeah. Itafanya raka, yeah.
Yeah.
'cause hizi matawa za PC zitakuwa cheaper lakini stima,
Lakini tawa it makes sense. I think laptop ndo ina make sense.
yeah, hizo nyonya stima kabisa. Oh, okay. So hii time mshatoka kwa hii keja, so vile mtoka kwa keja usha move in kwa hii room moja.
Nimekaa mumo.
Yeah.
Sasa hapo inapata ndo sasa ndo nataka kujuana na Kali.
Mm. Mm.
Sasa nikiwa Gigiri kuna best yetu alikuwa anaitwa Scriptures.
Mm.
Scriptures alikuwa anakupenda mbaya sana, alikuwa anapenda show yako.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa, yeye sasa yeye yani yeye ndo alitufanya yani ile yenyewe.
Yeah.
Sasa Scriptures ndo alikuwa best ya Kali, ulisikia akisema Profes.
Mm. Yeah.
Hao alikuwa chuo moja sasa. Sijui kama alikuwa chuo moja ama nini.
Mm.
Juu sasa Scriptures ndo alikuwa anakuja Gigiri, wanakamkurekod.
Mm. Yeah.
Alikuwa freestyler, alikuwa anapenda hizi vako za kina Ujiji hizo za nini, stories za wapi, wapi ikiwa British Council.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wapi ikiwa British Council, mimi niko chuo hizo time. By the time tunatoka tukikuja holiday, yani ilikuwa tu tunahatana tu na hii wapi, yani mimi nakuja nimehata sijui nini watu, napigiwa tu mastori na wale watu walikuwa day school.
Mm. Mm.
Kuja hao walienda ilikuwa saa tu sasa. Hao ndo sasa kina Scriptures sasa.
Mm.
Wapi nini nini nini.
Mm. Mm.
By the time tunamaliza wapi imeruka iko pale Ngara.
Ngara. Mm. Mm.
Scriptures amekama amechukua ngoma yangu, alikuwa sasa hiyo time tulikuwa na nini tu kwa ngoma kwa simu ama kwa CD.
Mm.
Akaendaga akachezea Kali.
Mm. Mm.
Kali kusikia akamuuliza, huyu kijana ni nani? Juu pia mimi nilikuwa na rap, lakini tu ile kwa nini tu juu juu tumefanya ngoma na huyo Scriptures.
Mm. Mm. Yeah.
Akamuuliza, na huyu kijana ameka hii verse ni nani?
Mm.
Akaambia Kali, huyu kijana ndo hata ameproduce ngoma anaitwa Ares.
Mm.
Story kaisha hii. Yeye pia akikuja huko akanikujiaga na ngoma ya Kali. Nikasikia, ngoma ni nani? Akaniuliza, unaona huyu kijana aliniuliza tu hivyo hivyo venye wewe unaniuliza.
Mm. Mm. Yeah.
Pia mimi hiyo story lakini sasa ilikuwa inanisumbuaga. So tuko hapo tumekuja hii wapi hapo Ngara.
Ngara. Mm.
Mm. Mm.
Ndo akanishikanisha na Kali akaniuliza, unakumbuka ule mse ulikuwa unaniuliza ngoma ile ngoma tulisikia na wewe? Ndio huyu. Na pia akamwambia, unakumbuka ile ngoma ulikuwa unaniuliza ni ya nani? Ndio huyu.
Yeah, okay.
Hivyo ndo akatuintroduce, hivyo ndo akatuintroduce.
Mm.
Na hiyo siku kwa tu hapo Ngara nini nini mashow story, nini ile parting ikakuwa, mnaenda wapi? Asi tunaenda Umo. Mnaenda Umo, hata mimi naenda Kayole.
Mm.
Tukatembea kwanza, tukapita nini, tuko natembea tunaingia hivyo tao, wakuja kaa tumenini, tumepanda gari tume.
Mm. Mm.
Sasa ndo akaanza, uko nasikia uko na studio nini? Nikamwambia, studio hata tuko na hapo Umo, unaweza kama.
Mm.
Akaniambia mimi kwanza niko Kayole hapo ni 10 bob tu.
Mm.
Juu gari za Kayole ziuingiaga Umo zikitoka zikienda D. So lazima ingiage Umo ipite ndani kidogo alafu itoke ye.
Yeah. Mm.
So hiyo ni 10 bob tu anakam. Akaanza sasa ndo akaanza kukama, akakam day one. Nakumbuka Kali vile alikuja studio siku ya kwanza, tulifanya ngoma karibu 5.
Yeah.
Juu ako na taki.
Hunger.
Akona ile yani mnanipea studio ni record bure.
Mm.
Ai, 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 alirecord. We jamaa alirecord, alikuwa na record.
Yeah.
Kali alikuwa na record. Ile time alikuwa anambia wasee ako na ngoma 300. Ilikuwa hivyo. Juu mimi mpaka sasa niko na ngoma kwa nini, kwa hard disk zake zenye hazijaitoka. Nazisikizaga tunacheka tu yani nasema tu hizi ngoma za kitambo. Alikuwa na record, ana record, ana record. Daily anakam. Ikifika alikuwa anakuja after 12 hapo 1. Jamaa amekuja ameshuka nini dinga hapo 17, anakuja hivi akitembea. Sasa hata hiyo njia ya umo kila mtu alikuwa shamjua ile huyu kijana, yani juu ushaona kule mtu upita hapa kila siku, alafu ikifika jioni tena amerudi. Hivyo tu hivyo, karibu miaka karibu sijui ngapi, unaonanga tu jamaa akikam, mpiga headphones zake akishuka kwa mat, anatembea hadi hapo studio, anakam tuna hivyo ndo tukaanza tujuana na Kali. Sasa tukaanza kufanya tu mangoma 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 hapo.
Yeah.
Sasa si unajua by then ile studio ya kutoa shati, yani hatuna joto iko hapo nini, yani tulikuwa kana nini tu mingi, lakini ilikuwa ina bamba. Francis sasa saa hizo Francis bado anakaa mingi tu.
Yeah, yeah.
Hajaacha kukam, yes yeye bado tuko tu na yeye, mimi na yeye. So by then hata Francis ajui Kali.
Yeah, yeah.
Yeye akikama alikuwa anakam, anasimama hapo tu kwa mlango, anasimama tu. Anaona tukifanya mambo yetu, ikifika jioni panda maji, yeye bado anaishikile, anarudi kile.
Yani ndo ubabini.
Si tumebaki hapo, ikifika jioni Kali anaenda hivyo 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 hivyo. Tukang'ang'ana tukang'ang'ana tukisukuma tu.
No, na walikamaje kuwa manager nini?
Tukasukuma. Sasa tumesukuma tumesukuma na Kali, imefika sasa Kali ameanza kugrow. Kali ameanza kugrow sasa, at least tumeng'ang'ana, tumetoa ngoma inaitwa Mario.
Mario ilikuwa ni wewe? Wewe ndio ulininio?
Mm.
Ngoma zote za Kali za kitambo.
Oh, okay.
Turururu.
Sasa hiyo hii time yote hata tumeruka, tunakumbuka tuja nini, Christopher akikuja studio, tukifanya STL, mimi ile collab ya STL, We Be
Yeah. Hiyo ni biashara.
Biashara.
Happening ni
Yeah,
Mm.
mimi.
it be happening. Yeah.
Yani ngoma zake hizo time zote. Yani hata muambiaga watu Christophe, yani mimi ndo tuliingiza Christophe na We Be Happening na 1 2 3.
Yeah. Yeah, yeah.
Nakumbuka Christophe akikuja umo nini tulifanya hadi na Kevo K Force hata before Christophe tulikuwa tumefanya fanya tumesukuma sukuma. Kali sasa akaanza ku at least mambo inaanza ku look up.
Yeah.
Aka hiyo time mzai wake akapass, tulikuwa tu na yeye, tulikaa na Kali sana.
Mzee wake alipass kabla anze kupop ama alikuwa ameanza kupop?
Kabla anze kupop kwanza, hiyo time ilikuwa hard sana, ilikuwa difficult times mbaya sana, ilikuwa noma. Mimi nikikumbuka ilikuwa noma, hatukuwa na do.
Yeah, yeah.
Mzee wake akapass, tukakam akaanza kupop, akaanza kupop, akahama, akatoka nini, akaenda, akatoka Kayole, lakini akaenda Kayole kwa keja yake.
Yeah.
At least mambo ikaanza kunini, tukapiga ngoma gani? Jaribu kufikiria ngoma gani ndio ilimtoa sasa kwa hiyo ngori yote. Ndio nakumbuka kinini na nini, ametoka Kayole akaenda Doni. Kwenda Doni akujaga akapata, akafanya ile ngoma na Kashi, ile inaitwaje ile
Yeah, oh, ile na beat ya Mobb Deep.
Mm. Turururu.
hiyo mambo ikafunguka sasa.
Yeah, yeah.
Aka nini, akaanza kupata tudo, akabai dinga. Alibai hii dinga kutoka kwa Span nakumbuka. So kubai ile dinga ilikuwa ni manual.
Yeah, yeah.
Kwa ni manual, Kali hakuwa anajua kuendesha dinga manual. Sasa ikakuwa we niko na dinga lakini hata nini, nikamwonyesha Francis hiyo time alikuwa na mat. Mat ilikuwa inabebaga kile. Na alikuwa ikifunga yeye ndo anachukua mat anaenda nayo. Hata nakumbuka hata tukiendaga ma video shoot saa zingine usiku Jumata iko job, alikuwa ni yeye ndo atatubeba, hata kama tubeba tupeleke video shoot, na by asubuhi amekimbisha mat ile. So nilikuwa najua jamaa anajua kuendesha dinga. Nikamwambia Kali, jamaa si anajua kuendesha manual, si anaendesha mat yao. Kakwa sasa ikakuwa tu atanipatia nini yake, nikitaka kwenda mahali ni yeye ananipeleka. Sasa hivyo ndo Francis akaanzaga lile
Oh, wakaanza kuhang out. Okay.
Kali hata hakuwa anapendaga Francis. Ile kireality alikuwa anapenda huyu jamaa anasimama simamaje hapa. Unajua, ona imagine tuko hapa, msee amesimama tu hapa, aongee afanye kitu. Sisi tunapiga tu mangoma.
Anakaka weirdo fulani.
Mm.
Na tena siwezi mfukuza juu yeye ndo finance. Unaona tena. Sasa watu wanashangaga.
Mm.
Mbona Ares unashangaa huyu jamaa anasimama tu?
Yaani naweza fukuza watu wote lakini huyo jamaa siwezi mfukuza. Wewe simama hapo.
Mm.
Sasa kulikuwa na ile kitu ya Kali akitaka kurekodi anaambia watu tokeni nje, lakini yeye huwezi mwambia toka nje.
Mm. Mm.
Juu yeye ni kama mimi.
Yeah.
So ilikuwa ina udhikali mbaya. Sasa by the time namwambia huyu jamaa ndo atakuelewa. Wakaanza tu kuzoeana, wakazoeana sasa juu Francis anampeleka kama nini, ameitwa wapi, anampeleka, anampeleka, anampeleka.
Mm. Yeah.
Sasa inafika point yenye hata kama ni umeenda mahali ile, huyu jamaa na do yangu, wewe hebu enda umuite.
Mm.
Unajua ile nakutuma enda umwambie wewe ndo manager.
Oh, okay.
Enda hivyo tu kipole ile akashika trend, akashika trend, rrrr, akashika, akaingiana.
Mm. Mm.
Sasa ikakuwa ni ile badala Kali kwenda kukosana na mtu juu ya do, eli tutume huyu jamaa kuende.
Oh. Mm. Umse. Mm. Mm.
Inakaa more professional yani.
Yeah.
So hivyo ndo akakam. Alafu uzuri Francis hiyo time alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya course. Alifanya nini? Nini? Alikuwa anafanya course fulani.
Mm.
Sijui kama si procurement ilikuwa nini.
Mm.
Nimesahau, but Francis ni mtu amechopia hizo vitu za management na nini, mavitu za hesabu hesabu anajua.
Oh, okay. Mm. Mm.
So hata nakumbuka shida ilikuwa gani hiyo story ya kwenda chuo juu ameenda chuo mara hayuko mara. Sasa unaona hapo Kali inabidi aji nini, lakini by then Kali alikuwa asha change gari, amepata ka Subaru kaingine kalikuwa ka nini ka automatic, so akaanza kujiendesha.
Mm.
At least Francis akaenda chuo.
Mm. Mm.
Francis alienda chuo hadi akaenda internship Mumias.
Mm.
Kuna time alienda ka lost tu.
Oh, yeah.
Aka lost tu, akaenda akafanya mambo yake juu bado chuo ilikuwa inampeleka mbio.
Mm.
Akaenda akafanya mambo yake Kali. Okay, by the time Francis anarudi rudi Kali sasa amepanda, vitu zimechemka sasa, ile mambo imechemka ile serious sasa.
Mm. Mm. Yeah.
Juu hapo ni sasa tumeshafanya ile mazishi.
Mm.
Mazishi iko kwa streets mbaya sana. Sasa ameanza kujulikana ile sasa at least tu do tunaingia ingia sasa.
Mm. Mm. Mm.
Ndo Francis akirudi sasa akitoka sasa si amemaliza chuo na kila kitu.
Mm.
Unarudi pia hakuna job nini nini, so unarudi tu at least tuendelee kusukuma kusukuma sukuma.
Yeah. Yeah.
Ndo sasa wakaingiana na Kali vizuri sasa vizuri.
Oh, okay. Mm.
Sasa hapo mimi nikawaacha, hata sikuwa najua, sikuwa kwa mambo zao sasa.
Mm.
Juu mimi nilikuwa nafanya tu production sasa, nikawaacha tu hao mambo zao waendelee kufanya mambo zao.
Mm. Mm.
Na pia mimi personally nilifurahi kwa sababu nilikuwa na feel always niko na deni ya huyu.
Mm.
Juu unajua amekusupport manze kuanzia seko, yani ni mse amekuwa
Mm.
Yeah.
akiwa nini. So hata vile Kali alimchukua mimi nilisema yes.
Mm. Mm.
Juu at least amepata place anaweza ingia.
Yeah. Mm.
Ndo waka nini, waka nini, Kali akaanza nini Motif.
Mm. Mm.
Wakienda kwa Motif sasa si at least vitu zika nini, na by then ndo na meet pia Wakadinali.
Oh, okay. Kusata nini, I think ile kitu lazima ni mention ndio msasi ni correct kwa nini. I think ndai ya kwanza ya Kali hakubuy from Span One. Span One alimpatia kaka gift. Kwa sababu tulikuwa na Span akatuambia hivyo. Ilikuwa ile like gift ya bro, unajua bro mdogo. Like chukua hiyo.
Hizo ni mambo hizo, wacha mimi naweza sema hizo ni mambo zao juu kila mtu atakwambia, unajua,
So
Yeah.
yeah. Na feel ni hata ni mention hivyo.
ni ndio ni gift ndio, lakini hakunaga gift pia kama ati gift. Unajua kuna gift, lakini kuna ile gift yenye nakwambia niko na simu mbili, lakini hebu leta hii simu si ya dhao, lakini nikwambia leta dhao nikupe hii simu.
Mm. Mm.
Si ati ndio ni gift ndio, lakini nakuonyesha jitume, haikuwa gift juu nakumbuka pia payments zilileta ndo kuja hadi exchange gari.
Yeah. Mm. Mm.
Walisumbuana, mimi naweza kumbuka walisumbuana.
Yeah.
Walisumbuana juu hujamaliza ganji sijui nini nini nini. Alafu Kali akakuja aka exchange pia hiyo.
Mm.
Kulikuwa tuna mambo mingi mingi, but hizo ni mambo zao, hao ndo wanajua hizo ni mambo
Yeah, okay.
Okay.
zao. But mimi kwenye to my account alikuwa, so by then Kali alikuwa ameanza kupata do.
Zilikuwa ni tu hata ni
Kali alikuwa ameanza kupata do.
But still, unajua pia from the outside looking in pia your brotherly support pia ni dope.
Ni ile design yenye ni kama wewe unaweza kuunauza vitu fulani, alafu mimi nataka kubuy hiyo kitu.
Unajua? Yeah. Mm.
Obviously utani guide na utanionyesha chukua hii, anzaga na hii.
Mm. Mm. Yeah.
Leta do fulani ama gari fulani imelala tu hapo na kuonyesha huyu ukichukua utengeneze nini nini, ama unipatie do nikutengenezee itaamka.
Mm. Yeah.
So kwa hiyo process inakuwa tu ni yako juu umetekelea do na pia bora mmechange kitu.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Hivyo ndio ilikuwa.
So Wakadinali, 'cause kuna kitu interesting ulisema ja Wakadinali that original walikuwa 4 members.
Hayo walikuwa.
'Cause hiyo kitu imekuwa ikini disturb kichwa. Kuna msee mmoja nakumbukaga niko like kuna huyu msee alikuwa na member wa Wakadinali. So ilitekwe kuisema ndio nikasema kumbe sikuwa nimechizi. 'Cause nilikuwa nachukua si kuna msee sionagi siku hizi.
Walikuwa wanne, walikuwa wanne. Alikuwa anaitwa Okeno.
Yeah. Mm.
Okeno.
Nini mhappenia?
Yuko Okeno, yuko Okeno, yuko Okeno yuko.
Mm. Mm.
Ni vile pia Okeno alikuwa distance alikuwa distance kiplani, alikuwa anaishi I think Urush. Alikuwa anaishi Urush. Alafu Ska Umo, Domani Umo, Salimu Molem.
Mm. Yeah. Mm. Oh, okay, 'cause
So ilikuwa inaleta hiyo ndio ili drift tu, ali drift tu kwa hiyo nini. But vitu zilikuwa pia zina happen faster faster hiyo time.
yeah, najua. Hiyo kitu waga ni funny, waga au semaga jani ikianza hivo ni kama unajua zile wase believe in sacrifices, like someone has to be sacrificed in the journey.
Yeah, ilikuwa kitu kama
Waga it
Yeah.
hiyo by the way.
just happens.
Ni natural.
Ni waga hivo like alafu mtu mmoja akisacrifice ndio sasa kila kitu pop.
Kitu
Kila kitu popo.
Yeah, waga nini.
wao pia inakaa kama mlimtoka, lakini hakutoa.
Si ati mmemtoka, ni vile. Alafu unajua ni interesting kusikia mtu akisema hiyo pronunciation, kwa saa kuna fano iko nini waga supporter wetu mbaya iko majuu. Nakwaga siku hizi I think siku hizi, yeah, Okeno siku hizi uko wapi? Muitaga Okeno. Yeah, so muitaga Okeno
Okay, no.
Okay,
Moranga.
Oh,
no.
Yeah.
amesema okay, no.
Yeah, okay.
Pia wewe alikuwa anaitwa Okeno.
Umeita? Yeah.
Alikuwa anaitwa Okeno.
Yeah. Yeah, so sisi umuitanga Okeno.
Okay.
Tunachikia Okeno, Okeno.
Mm.
Yeah.
Eh.
So waga mtu wetu mbaya. I think siku hizi iko Texas jo.
Alikuwa anaitwa
Kitambo alikuwa wapi jo?
Mm.
Budo alikuwa Colorado kitambo. Kuna place alikuwa alafu akaishia nini. Waga mtu wetu mbaya, hata niko sure atawatch show. Sasa atasikia jina yake.
Eh.
Anatajwa.
Ama ni wewe ni member. Yeah, but yeye ameishi majuu for long. Oh, okay. So nyuona naye?
Nani?
Okeno.
Okay, no, nimemkawia sana. Unajua mimi?
But mshapatana naye after Wakadinali wamepop hii level.
Yeah. But okay, no, last nilimuona ni kitambo.
Mm.
Unajua kwaga sana side yangu, alikuwa sana sana side ya kina unajua hao, like sisi na kina Kali ni wazee kidogo.
Yeah. Yeah.
So si tulikuwa, mi niko sana na kina Kali in terms of kutulia na nini nini kuliko venye nilikuwa natulia na hao, juu walikuwa wa young.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
So singeweza kutulia nao sana, ni ile tu studio after hapo.
Mm.
Lakini kina Kali at least unajua tunaweza kaa, tuna hang out, tunafanya vitu juu tuko age moja.
Yeah. Oh, okay. Alafu kwa sema Kalindi alilipaga first session ya Wakadinali.
Yeah. Kali ndo alilipa. So Kalisi ameenda kwa Motif hizo time, anafanya M-Pesa, hiyo M-Pesa, amefanya hizo hizo.
Mm. Mm.
Sasa wale mavijana wanamni DM, wanamuonyesha ni aje tunataka collab.
Mm. Mm.
Collab, so hiyo time hiyo my DM ndo zimeanza watu kusumbuana kwa Facebook, nakumbuka hata ilikuwa ni Facebook.
Yeah. Mm.
Wamemsumbua, so akaona, na wamemtumia malink, amesikia akaona kuna kitu hapa. Na kama kuna kitu Kaliwaga nao poa ni masikio.
Mm.
Hiyo naye najua.
Yeah. Yeah.
Anakuwaga na masikio poa sana. So akakaa akanishow kuna mavijana wengine wamekuwa wakinisumbua hapa.
Mm.
Wanataka tufanye nao ngoma, lakini sasa hii pia wewe unaona vile mambo inaenda.
Mm.
Sasa hii niko kutafuta hizi makolabo zingine kubwa kubwa, hizi STL nini nini, hizo time ndo ana nini hizo.
Mm.
Ikakuwa yenye tutafanya ni aje? Wacha hao mavijana wakama hapa, nimewaambia wakam utawarekod.
Mm. Yeah, okay. Mm.
So we usijali, we wa record, mimi nitakukanja.
Mm.
Unaona? So by then hata hatukuwa tunakanjisha na mangoma na Kali.
Yeah.
So lakini so jashaanza kupata don't pia yeye kunionyesha tu ile support.
Mm.
Mimi nitakukanja. Wewe usijali.
Mm.
Juu pia mimi nashangaa ni nani au unataka kulipia session na kumbuka akanipea do, akaniambia kikam wewe utawafanya mambo.
Yeah.
Wakakam wakafanya ngoma. Sasa wakiwa hivyo wanne.
Mm.
Wakafanya ngoma ya kwanza.
Mm.
Ilikuwa inaitwa Gini Wasekao.
Mm.
Mhm.
Wakapiga hiyo ya kwanza. Kali akakaa studio akaisikia ikakuwa mavijana wako sawa.
Mm. Mm.
Mimi kutoka hapo pia mimi nikaona mavijana wako sawa.
Yeah. Mm.
So tukaanzaga kufanya nao tu ngoma tu, mangoma. Nakumbuka tulifanya ngoma za kwanza na Ska. Ska ndo tulirekodi na yeye sana.
Mm. Mm.
Ska tulirekodi na yeye a whole like album ama EP.
Mm.
Juu mimi nilikuwa nafanya, yeye alikuwa anafanya yake ilikuwa inaitwa ni High Times.
Mm.
Na yangu ilikuwa inaitwa Black Milk.
Mm.
So tulikuwa tuna ile wewe unaniwekea verse, unaniwekea verse hivyo.
Okay, yeah.
Sasa hii album tumecrossiana tu hivi, ni ile wewe kwa ngoma unanificha mimi nakuficha, unanificha hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
Na Doch tukamleta pia.
Mm.
Doch akatuwekea pia ma chorus ma nini, vitu mbili mbili tu hapo. By then hata hatukuwa tunaona ni kama yeye ni nini, so tumemsideline kidogo, lakini Ska sana.
Mm.
Ska tukafanya naye album ya kwanza inaitwa High Times.
Mm.
Mimi nikafanya nini. Haya, kutoka hapo ndo sasa tuka include sasa Doch.
Mm.
Juu alikuwa anakuja studio sana.
Yeah.
Tukafanya ndani ya Cockpit 1.
Yeah.
Yeah. Tukafanya ndani ya Cockpit 1.
Mm. Mm.
Kufanya ndani ya Cockpit 1, mambo yao ikaanza at least kukaa poa, at least wakaanza, nikaanza kuona sahii wameanza kujua. Alafu taki ya kurekodi imewaisha. Unajua kuna ile taki yenye msanii kuja nayo kwa studio, yani nataka kurekodi, nataka kurekodi, hata hujui kitu unataka kurekodi, unataka tu at least taki ikaanza kuwaisha, wakarelax sasa ile at least wakaanza tufanyeni ngoma sasa.
Yeah. Mm. Mm.
Nikaona wametulia, ndo tukaingia ndani ya Cockpit 2.
Okay. Mm.
So unaona hizo ni album ngapi tumefanya? 3.
Yeah.
Tukiingia ndani ya Cockpit 2 wako na Doge, Siwa yuko, but Siwa anafocus sana na visuals.
Mm. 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 Oh, okay. Yeah.
Alikuwa anafocus sana na visuals juu sasa yeye ni kama aliona ama vijana ndio ni wanoma, lakini wana mavida.
Mm. Mm. Mm.
So at least akaanza kuji nini kwa YouTube pale, anajifundisha kuedit nini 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 nini, akaanza kujua jua.
Mm.
Mimi naye nilikuwa nishajuaga kushoot video na kuedit. Ile time nikiendaga nikisema niko nikole, nilikuwa nimeenda hizi makoli hizi za tao hizi sijui keeps nini, najaribu kufanya hizi ma journalism nini, but unajua hizo makole pia si mimi nilikuwa nataka kufanya sound engineering.
Mm. Mm.
So nikafanya research, nikaonyeshwa Kenya hakuna chuo ya sound engineering.
Mm. Yeah.
So chuo yenye iko karibu ni SAE na iko SA.
Mm. Mm.
Next uende Australia ama majuu.
Mm.
Sasa hiyo nikaona hii haiwezi. So hizi makole kole tu naenda na enroll, lakini na enroll sana sana side ya audio.
Yeah.
Na focus sana side ya audio.
Mm. Mm.
Nikiingia chuo naona hizi ni vitu za ufala hizi. Juu wafundishi watu wanakufundisha stories za cables, sijui nini. Mimi nilikuwa nadhani tunataka kufundishwa vitu deep.
Mm.
So nikachoreaga hizo mastori. Kurudi sasa si ndo tunafanya na hao mavijana hizi ma nini, Siwa akifanya video, mimi nilikuwa nishajua video.
Mm.
So nilikuwa namuonyesha.
Yeah.
Nikamteach basics ile hivi hivi kukata vida hivi hivi, progi za kukata Adobe Premiere nini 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 nini, nikamshow na nikamuonyesha hii kitu ukafanya poa, pia ukapata some extra nini itasaidia knowledge.
Mm. Mm.
Akaendaga akaenroll hizi machuo za tile ilikuwa inaitwa Shangta.
Mm.
Yeah, Shangtao. Ah, oh.
So wakumbuka Shangtao,
Yeah.
Mm.
akaenroll Shangtao hapo, lakini pia yeye huko mbele mbele akajua, akaniambia ai, hakuna kitu inaendelea hapa, hakuna kitu inaendelea pale.
Mm. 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 Mm.
So ikakuwa haya, wewe hii kitu pale umefikia saa hii, at least uko na basics.
Mm. Yeah.
Kenye utaneed ni comp.
Mm.
Comp poa. Akaniambia sasa comp poa, nikamwonyesha hata hii comp yangu hapa ya studio, wewe leta tufika tu bei.
Mm. But bado na rap ama na do visuals.
Alikuwa na rap but sina, ile ngoma ya kwanza walifanya wote.
Mm.
Lakini sasa hapa katikati vile tulifanya ndani ya Cockpit 1, ndani ya Cockpit 2, tulimweka kwa ngoma kidogo sana.
Mm.
I think 1 or 2 songs.
Yeah. Yeah.
Alafu by then alikuwa ako KCA uni.
Mm.
Alikuwa ndo amemaliza chuo form 4 sana, anasukumwa ingia kaole ka nini nini, anasukumwa sukumwa.
Mm.
So mimi nikamuonyesha wewe pale imefikia, unaweza run na hiyo knowledge uko nayo.
Yeah. Mm. Mm.
Fanya tu kubuy equipment, na equipment ya maana unaweza buy ni comp.
Mm. Yeah.
Akakamiga akabuy hiyo comp yangu ya studio. So kubuy ile comp yangu ya studio, si mimi nikapata chance ya kuupgrade, nikampatia ile, mimi nika upgrade.
Mm.
Akachukua ile akaendelea, akaanza kufanya ngama video.
Mm. Mm.
Alitufanyia video gani? Ile video yenye anakuaga yeye ni chokora.
Mm.
Shona hiyo ngoma inaitwaga nini mtaa, inaitwanga wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi tukizururanga hizi mtaa? Wewe ulikuwa, yeye ndo
Yeah. Yeah.
Mm.
alifanyanga hiyo video.
Mm.
Na ikakuwa no, akapiga pia yeye ndo alifanyanga nini video ya Wakadinali inaitwaje ile iliwafanya wakanini. Ya ngoma ile ili blow up ya kwanza ni sio alifanya.
Mm. Yeah. Ile
Ile inaitwangaje? Ti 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 inanga kwa
nento nini? Si Morio nini ndio ili block?
Mario Nzenza. Yeye ndo alifanya hiyo video.
Yeah.
So
Mm.
Mm.
unaona by then ameanza kushika.
Yeah.
So hata aliboost ama vijana sana wakaanza kukuwa na the visual side.
Mm. Mm.
Alikuwa anajiita Slim Visuals.
Yeah, oh, okay.
Yeye ndo alifanya fanya tu vida vida hapo before watu wakam join sasa ianze kupanda, lakini alifanya video mob sana.
Mm.
Tulikuwa tunajifanyia vitu hizo time. Nakumbuka hata Wrong Cypher ni mimi nilishoot.
Mm.
Tulikuwa tuna toka studio tunaenda tuna shoot video, tuna edit story kuisha.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ni project tulikuwa tunafanya hata na one day.
Yeah, oh, okay.
Tuna audio tunaenda tuna shoot, tuna nini na hizo manini ni kamera tumeomba nini nini, tunajishutia tunajitia.
Hapo at least wakashika nini, wakanini, wakafungua hadi Rhyme Gym, wakaanzisha Rhyme Gym place tulikuwa tunaweka huko umo, wasee wanakam wana perform, ilikuwa every end month.
Mm. Yeah.
Kama sasa ilikuwa kaka wapi ketu kadogo.
Mm. Mm.
Hapo ndo sasa pia waka gain traction ya watu juu unaona watu wakikwambia mafans wao ni wa grao.
Mm. Mm.
Ni juu ilikuwa gani hivyo. Tulikuwa tuna nini, best yetu fulani alikuwa anaitwa George, alikuwa na sound.
Mm.
Tulikuwa tunamuombaga sound Sunday.
Mm.
Naenda kwa place fulani hapo umo tuna set up fiti, wasee wanakam kurap.
Mm. Mm. Mm.
Naweza kumbuka hata Ethic walikuwa na kam.
Oh, okay. Mm.
Before a hit walikuwa na kamingi hapo wanaomba mic ni aje, si mtupatie chance pia si to spit.
Mm.
So hapo wakafanya hiyo Rhyme Gym, Kali akakam tena.
Mm.
Sasa Alsia yeye alikuwa amesha change camp ako kwa Motif, akarudi kakwa ni aje nataka tufanye cypher.
Mm. Mm.
Tukafanya ile cypher ya Kali Present, ilikuwa inaitwa Khaligraph Jones Presents.
Yeah.
Pale sasa kina sasa ndo aka nini kina Scar to the world.
Mm. Mm. Yeah, nakumbuka.
Hapo ndo Scar sasa nyota yake ika
Yeah.
Mm.
blow sasa, ikakuwa ikang'aa sasa.
Mm. Ikang'aa.
Mm.
Mm.
Kutoka hapo mambo ikakuwa iko sawa sasa.
Mm. Mm. What?
Kutoka hiyo siku mambo ilikuwa iko sawa, iko sawa, siwezi complain.
Yeah. But so ukiangalia hiyo nini, vile umeona hiyo journey imekuwaje? Si lazima ikuwe imekuwa amazing sana kucheki wase wakicome from hizo dream, 'cause those are very humble beginnings, eh?
Imekuwa yeah, it's crazy.
Na ikuwa na hiyo drive pia.
It's crazy, it's crazy yani kukua hapo na kukua in the background.
Mm.
Unajua mimi sijakuwa msee ati niko like mi hadi sikuwagi kama ama producer wengine. Nimekuwa kwa game almost sahi imepita 10.
Yeah.
Si ndio naelekea 14, 15 years.
Mm. Mm.
Sikuwagi nje, sikuwagi out there.
Yeah. Yeah.
Sikuwagi out there. So imenisaidia kusave energy yangu kufanya vitu.
Mm.
Juu ukiangalia watu wengi ukikuwa up nje sana uta lose energy mob, alafu focus na kila kitu unapata utafanya vitu mob kwa industry.
Mm. Mm.
But ukijiclose useme hey, manze mimi sitaki hizo mavitu mob za media nini nini.
Mm.
Like kama interview yako is the second podcast nafanya, so kwa career yangu na get na ile ya Ondu ndo niliweza kuongea hata vitu mob.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Nimefanya interviews less sana.
Yeah.
Imeni help kufocus na ngoma na industry na kila kitu.
Mm. Mm.
Inani help sana. Hiyo journey imekuwa poa sana. Mimi waga nimejifungia sana when it comes to vitu za kukua out.
Yeah.
Kukua out, which ni poa na ni mbaya.
Mm.
Ni poa na ni mbaya.
Mm.
In terms of kukujieka na kukuwa na mind poa na utaishi poa. Sina pressure, sinanga pressure za sinaonanga watu wengine maproducer wengine na mapressure mingi sana na shanga.
Mm. Mm. Mm.
Si mimi naifanyanga tu easy, inakuja ikienda
Na saa nini, 'cause studio bado uko umo
studio iko umo,
same place?
Same place, ni vile tu tume expand, say it's bigger and stuff.
Mm. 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 So 'cause na hizo shop zilikuwa bado ziko?
Na ya ziko Kenya tu tulifanya nini, nilichukua another, like I took some extra space nika expand.
Mm. Mm. Mm.
Shop ziko juu it was a big nini, ni place big, so ilikuwa imeshikilia ma nini shops kama tano.
Mm. Mm.
So na the main house ilikuwa bado, so unajua vile kuna kuanga na main house alafu mnatengeneza ma shops huku kando, so the main house ndo nimeishikanisha na sasa ndo studio.
Yeah. Mm. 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 Mm.
So it's a bigger, the bigger part of the nini establishment ndo studio.
Ni studio. Oh, so huwa unaishi kwa hiyo main house? Mm.
Mi naishi Doni, mi naishi Mara Savana.
Unaishi doni? Mm.
Yeah.
So main house umeirentisha ama bado ni shop?
It's the whole, sasa studio ni the whole, yeah.
Main house.
Plus na ile pali ilikuwa huko, the other extra room.
Oh, okay. Yeah, okay. Mm, mm.
So studio iko tu huko extra room, but sasa tumeishikanisha like it's tume-expand, tumeishikanisha yote pamoja.
Mm. Oh, okay. Na kwani originally hiyo main house ilikuwa na nani?
Ilikuwa pia hiyo ilikuwa tume rent out business.
Mlikuwa mmeirent out. So vile huyo mtu alimove ukaamua kuiturn into a studio.
Nikaishikanisha yote.
Alafu pia nini, 'cause nakumbuka ukibonga nundu kuna kitu nilifind ulisema ilikuwa interesting ama kwangu nimekuwa nikiona kumekuwa na hii struggle ya producers being recognized, eh? Nakumbuka nikiona Provoke na Mandugu na Ambrose wakisema hiyo like maproducers especially Kenya hawapati ile recognition wanahitaji. Alafu nikasikia ukisema wewe vile ukirekod na mtu mkishamalizana mmemalizana, haufuatiliagi zinaitangwa ni residuals and royalties and what. Haufeel ni kama inamaanisha the production game haitakuwa respected ever?